Bwana, ninawakaribisha sana katika mafungo yetu ya siku 40. Neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14, na Biblia inasema enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu. Na tuna mada inayosema wekeza kwenye uwezo wako, wekeza kwenye uwezo wako, invest in your capability. Na tumekuwa tukiangalia juu ya jichonge tabia na haiba, na hapa tunasema jipige tindo, yaani kujichonga juu ya tabia na haiba. Na tumeangalia sana juu ya sanamu zetu mbili asubuhi ya leo. Kabla ya kumleta mnenaji, nataka nikumbushe juu ya hizi sanamu kama ambavyo zimekuwa zikituhamasisha katika kujichonga tena katika maisha yetu. Na tunamshukuru Mungu sana ambaye amesema nasi na tumejifunza juu ya haiba na namna haiba inavyoweza kuleta impact ama negative au positive katika maisha yako, na ili kujijua ni namna gani ambavyo unaweza ukajichonga. Na watu wengi wameelewa baada ya kufundishwa hizo haiba, ukajua at least ni wapi ambako unaweza ukaanza kujichonga. Hii hapa ni self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Na hii hapa bahati nzuri tumekutana nayo ghafla bin vu, ili kuzingatia jinsia, self-made woman, mwanamke aliyejitengeneza. Na hapa tunaona namna ambavyo anakazana kujitengeneza ili afikie malengo ambayo anakusudia. Na kama tumesikia mwalimu wetu akitufundisha hizi personality, 50% ni kuzaliwa na 50% ni ile jamii unayokaa nayo. Kwa hiyo una nafasi pia ya kujichonga kwa 50% ili uweze kufikia kwenye malengo yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha ya kwako. Wapendwa mabibi na mabwana, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Sister Jane Kimaro, Nurse Officer wa National Hospital Muhimbili, hospitali ya taifa Muhimbili, ambaye amekubali kwa muda wake ulio wa thamani kushiriki pamoja nasi na kufundisha masomo haya ambayo yamepea katika saikolojia. Na yeye kama nesi amefanya kazi zaidi ya miaka 20, amekuwa na experience ambayo imetusaidia kiasi fulani. Kwa hiyo nakushukuru sana na nitumie fursa hii sasa kukuleta Sister Jane kwa ajili ya utume wa neno la Mungu tena. Na leo tunaenda kwenye personality ya 4 na ya mwisho. Ningesikia makofi mengi ya shangwe kabisa. Mungu akubariki sana Sister Jane, na tunakutakia baraka za Bwana na presentation yenye mashiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa asubuhi njema uliotupa yenye baraka. Ninakuomba Baba Mtakatifu uendelee kunitumia katika nafasi hii nyingine, Baba Mtakatifu, ya kuendelea kujifunza, Baba Mtakatifu, hizi haiba, Mungu, ili tuweze kubadilika na kujichonga na kufikia yale maono uliotuita kwayo hapa duniani. Asante Yesu kwa ajili ya wote, asante kwa wale walioko hapa na wale walioko sehemu mbalimbali za dunia, mfalme wa ajabu wanaoenda kutusikiliza. Ninakuomba Baba Mtakatifu uwe nasi, uanze nasi na ikupendeza umalize nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tunaendelea kujifunza. Tumeshaona zile personalities au haiba za aina tatu. Leo tunaenda kuiona haiba ya nne ambayo ni melancholic personality. Melancholic personality. Tuone melancholic personality ni watu wa aina gani? Kama tulivyoona choleric, sanguine, phlegmatic ni watu wa aina gani? Hii ni personality inajulikana kama haiba ya huzuni au mtu mwenye haiba ya huzuni na umakini. Melancholic ni watu ambao wako makini, perfectionist. Saa ingine Kiswahili Ukikiongea hakina ule uzito wa maneno, hasa kwenye hii personality maneno yake. Perfectionist ni wale watu wanapenda umakini. Perfect, yani kitu ambacho kiko makini, mambo yake, kazi zake anazofanya ni anapenda kuzingatia umakini, wako makini sana. Ni watu wenye haiba hii wanajulikana kwa kuwa wafikiriaji sana. Wafikiriaji, neno lingine la Kiingereza linasema introspective. Introspective ni watu ambao wanafikiria. Sasa hawa melancholic ni wafikiriaji, lakini hii fikiria yao sasa, kama akiwa na positive mind, waga ni wale watu wanafikiria, anakuwa anawaza, anaweza kufikiria akaona mambo yafanyikeje au hili jambo nilifanyeje. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa anawaza namna ya kufanya. Lakini ukiwa na negative sasa attitude ambao ni wengi melancholic, unakuta anafikiria, anawaza tu. Unaweza ukamkuta hapo anawaza, kumbe anawaza kwa nini huyu alivyokuja hakunisalimia. Yaani kutokumsalimia melancholic unamfanya anafikiria kwa nini hakunisalimia, au aina tu, yani aina tu ya namna ulivyomsalimia, kwa nini kanisalimia ni akanipa mkono, mbona siku nyingine hanipi mkono? Yaani hicho kinaweza kikampa melancholic akafikiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo melancholic ni watu ambao ni wafikiriaji sana. Sasa lakini mara nyingi, na ndio maana inaitwa ya huzuni, huwaga mara nyingi wanafikiria in negative aspects, ndio maana unakuta mara nyingi anakuwa na huzuni. Yaani hata akiwa kwenye kwaya akija mwenyekiti tu au kiongozi akasalimia wengine, akasahau tu kumsalimia yeye. Kwa hiyo anaanza kuwaza, yaani muda wote atakuwa anawaza hivi, kwa nini hakunisalimia mimi, na vitu kama hivyo. Ndio maana mara nyingi wanakuwa ni watu wenye huzuni. Kwenye sherehe usiwatambulishe watu wote, lakini melancholic usipomtambulisha na akakiweka kwenye kichwa chake, anaweza akaondoka. Kwa hiyo jamani, kama kuna melancholic kwenye familia yako au popote, jitahidi kwenda naye. Na wewe melancholic, hebu jitahidi kuviacha acha hivi vitu kidogo, hata kama mtu amekusahau au amefanya nini, kwa sababu vinakuletea unakuwa wa huzuni. Yaani kwenye sherehe wakati yeye mnafurahia, yeye anafikiria tu muda mwingi, yaani anaingia deep kuliko unavyofikiri. Anafikiria tu kwa nini hakunitambulisha. Melancholic ni wale watu ambao kwa vile wanapenda kitu perfect. Kwa mfano ukija kanisani, kuna siku nyingine mchungaji anatangaza anasema, jamani, mmeshakuja kanisani, melancholic kakaa siti ya kwanza na ya pili hapo, afu mchungaji akatangaza tunaomba benchi la kwanza na la pili wapishe, kuna wageni wamekuja. Melancholic anaweza akaondoka, pamoja na kwamba kuna siti nyingine ziko nyuma, yeye anaweza akatoka nje, na pale nje bado akili yake itamwambia no, hapa nje sio, ondoka kabisa kanisani. Kwa hiyo melancholic unaweza ukamwambia tu pisha hii siti ya kwanza na ya pili, akaondoka nyumbani kabisa, akaondoka hapa. Lakini tofauti yake sasa na sanguine, sanguine wameambiwa wapishe hii siti ya kwanza, sanguine ataenda kuchukua plastiki chair nje, atakuja kuifix hapa kwenye kwaya kuu, atakaa au atakuja kuiweka mbele hapa. Sijui kama mlishaona wale watu hata hivi ni Friday prayer, akikosa siti anakuja kuweka mbele ili benchi hapa. Kwa hiyo unaweza kuona hawa watu walivyo tofauti. Wanajali undani wa vitu, yani wanaenda so deep kujali, kutafakari, kuangalia. Ni waangalifu na mara nyingi huwa na hulka ya uzito wa mawazo au huzuni. Wako suspicious. Melancholic ukimwangalia sana anaweza akakuita mchawi. Anaanza hivi, mbona ananiangalia sana? Macho yake sio mazuri. Yaani melancholic yani ana vitu vingi, ukimpa chakula ukikifunua anaweza kujiuliza kwa nini amekifunua kabla sijafika. Ukimletea, yani melancholic Ndio maisha yao. Ndio maana mara nyingi wanaitwa wana huzuni, kwa sababu kila saa anawaza, lakini in negative. Bora wawaze positive. Mara nyingi unakuta anawaza positive, kwa nini amefanya hivi, kwa nini? Sasa ukiwa na mama mkwe melancholic, ujiandae. Ukiingia ndani, kwa nini ameingia? Kwa nini amekaa hivi? Kwa nini alivyokuja hakuni nini? Kwa nini hakunipokea? Kwa nini? Yani maneno na hivyo hivyo hata mke au mume ambaye ni melancholic, kwa nini umechelewa kazini? Ulikuwa yuko suspicious, alikuwa wapi? Alikuwa kwa wanawake wake. Yani hawezi kuwaza kwamba ulikuwa kazini, ulikuwa busy. Yeye lazima awaze tu ulikuwa mahali fulani ambapo sio pazuri, ulikuwa kwa mchepuko, ulikuwa kwa nini? Ndio maana unakuta saa nyingine watu wanawaza mambo ambayo hayapo, hasa hao melancholic. Waga wanawaza mambo ambayo ni negative, wako suspicious, wanafikiria mambo ambayo ni negative. Ni watu ambao wanathamini mpangilio. Uzuri wa melancholic, wanathamini sana mpangilio. Hata ukimnyanyua hapa anajiuliza, kama ulikuwa unajua mchungaji kuna wageni, kwa nini ya mabenchi yasingetengwa tokea mwanzoni mpaka utuache tukae alafu ndio uje utunyanyue? Kwa hiyo saa nyingine mawazo yao huwaga yana hoja, na ndio maana zinampelekea kufanya maamuzi ambayo ni magumu. Wewe unajua mama yako anakuja, kwa nini hukunitaarifu? Labda ndio umefika nyumbani mgeni amekuja hivi, alafu ulikuwa hujampa taarifa. Hiyo umemchenjia condition kabisa. Kama ulikuwa unajua anakuja, yani kitendo wewe umetoka Moshi, umesafiri mpaka umefika hapa kwangu, namba yangu ya simu unayo, ukunipa. Anaweza ukaja mgeni kwa melancholic na asikupokee na asiongee, kisa tu hukumpa taarifa. Na wewe pengine ulikuwa pengine usishukie kwake, lakini kutokana na changamoto ulizozipata labda ukasema, ah, kumbe kuna kwa mchungaji Kimaro, hebu niende tu pale. Ukifika kama kuna melancholic ujiandae. Hawezi kulipokea kirahisi kama unavyofikiri, kwa sababu anajali mpangilio na oda na usmart katika kila kitu. Mpaka nyumbani kwake anapenda kuwe na mpangilio. Melancholic akiweka kijiko hapa, anataka ukikitoa ukirudishe hapa hapa. Usipokirudisha ni ugomvi. Watu wa haiba ya melancholic wana sifa ya kuwa wawazi kwa hisia zao. Melancholic hanaga kupindapinda. Akija anakuambia, yani kama umemuuzi atakwambia live. Hana kupindapinda. Kuna watu kwenye magrupu, mtu akicomment kitu akaenda direct, anakwambia hapana, usingesema hivyo, usingeandika hivyo bwana, kwa sababu umehit point moja kwa moja. Labda umesema kwamba hakuna, huu ni upumbavu, haukutakiwa kufanya hivi. Labda unaenda against labda point. Na melancholic ndivyo walivyo, hawana kona kona, yani anaenda moja kwa moja kwenye point na anakuambia live kwamba hiki kitu kiko hivi. Hata kama kukuchumbia, wale wanaochumbia, melancholic akija kwako anakuambia mimi nimekupenda, nataka nikuoe, uko tayari? Yani hawana kule kuanzia waanze sijui nini, aanze kukuuliza sijui. Anaendaga direct, hisia zake ziko za direct na yuko muwazi katika hisia zake. Wanapenda kutafakari na mara nyingi ni watu makini sana pia katika kufanya maamuzi au kutekeleza majukumu yao. Melancholic wako makini sana, hata akiwa kazini anapenda kufanya kazi katika ufanisi, kwa sababu mara nyingi anapenda kufanya akiwa anafikiria hiki kitu nikifanyeje, nikitengeneze vipi, nikiweke vipi. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao wana positive mind wanakuwa wanafanya kazi kwa umakini. Melancholic hata kanisani hapa, yani ili mradi madhabahu imeshatengenezwa na ameshajua hivyo ndivyo ilivyo. Wachungaji wanakaa hapa hapa, sijui wanafanya nini hapa, ni madhabahu, pale ni mahubiri. He will never change. Kwa hiyo anataka afuate hivyo hivyo. Kwa hiyo melancholic hapa utamwona hawezi kuhubiria hapa, kwa sababu hii mimbara ndio imewekwa ya kuhubiria.
Kwa hiyo lazima asimame hapa, hawezi kubadilika kwa sababu ndivyo wanavyopenda na wako makini na wako perfect kwenye mambo yao wanayoyafanya. Kwa hiyo sio mtu wa kugeuka geuka, leo ahubirie hapa, leo hapa. Mpangilio uko pale pale. Ni wazuri katika kazi kwa sababu wanafuata rules na norms zikishawekwa. Melancholic sio rahisi kuzivunja, na hapendi pia umshtukize shtukize. Yaani leo umwambie kitu hiki, then umwambie acha, hawako kwenye emergency. Yeye anataka umpangie kama labda kesho utakuja utafanya hiki na hiki na hiki. Lakini sio umeshampa ratiba afu unakuja kumchenjia gia hewani. Hawataki kuchenjiwa gia hewani. Wanapenda mipangilio, wanapenda kujitenga na kuwa peke yao mara nyingi. Kitu kingine cha melancholic, mara nyingi wanapenda kujitenga na kuwa peke yao. Hii inawasaidia katika ile kufikiria. Lakini sasa kama amejitenga kwa sababu ya negative thoughts, waga wanakuwa wapweke na wanakuwa depressed, sijui niseme, yani wanakuwa hawakuwa. Hiyo unamkuta mtu amekaa ana mawazo, hataki kukaa nyumbani, hata nyumbani melancholic akiwa sebuleni, nyie mnaangalia TV, labda mnafanya nini, mnachati, melancholic ataenda zake chumbani, unamkuta amelala. Na kama mmemuuzi au kuna kitu kimeenda tena ndivyo sivyo, basi utakuta haongei, amekaa kimya. Hata kwenye group, hata kwenye kwaya, hata hapa kanisani, kitu kikienda ndivyo sivyo, melancholic utamwona amekaa, amejitenga, hata kama ni story hachangii, amenyamaza kimya, anawasikiliza tu mnavyoongea, mnavyoendelea, na amekaa kimya, hatachangia pointi, hataongea, atakaa, na mwishoni anaweza akaondoka bila kuaga. Mnamuona huyo kashaondoka, kumbe mmeshamuudhi au ameshauzika. Na ubaya wa melancholic, ja tutafikia hiyo point, ni wachukua tahadhari, na kila mara nyingi huwaza jambo baya laweza kutokea. Pessimistic. Mtu akiwa pessimistic huwaga mara nyingi anawaza kitu kibaya kinaweza kutokea. Yaani yeye hata akipanda kwenye gari anawaza hivi linaweza likapata ajali. Akikaa mahali, akianza nyumba anaweza kusema hii nyumba inaweza isifike mwisho. Yaani hivyo ndio vitu vinamfanya yeye kustaki kwenye maisha yake, kwa sababu kila saa anawaza negative, hawazi positive. Akiwa anampeleka mtoto shule anasema mimi siwezi kumlipia ada kubwa hivi, anaweza akafeli. Sijui nikifanya hivi anaweza kwa hiyo ana negative, anafikiria kwamba mambo mabaya yanaweza, yani mara nyingi melancholic shida yake hawazi positive, mara nyingi tu anawaza negative. Ndio maana hata katika vile vitu anavyowaza vinaweza vikatokea, huwaga hawazi positive, yeye anawaza tu negative. Na ndio maana mara nyingi anakuwa kwenye huzuni, kwa sababu hawezi kufurahi. Melancholic ukienda kwenye sherehe, wenzake wakiwa wanakula na kunywa na kufurahia, yeye anawaza kwa nini hii hela yote imetumika hapa? Kwa nini isingeenda hata kwa maskini? Wenzake wanaagiza tulete kinywaji, ongeza, lete na maji, lete nyama. Yeye anawaza hivi vitu vyote. Yaani melancholic jamani, jitahidi tu kufunguka. Maana unaweza kukuta yeye yuko kwenye sherehe anawaza hii shilingi milioni, anauliza kwani hii sherehe ni ya shilingi ngapi? Anaambiwa ya milioni 70. Mungu wangu. Yaani ile yeye anawaza tu hii milioni 70 ingeenda kufungua, hii milioni 70 isingesaidia yatima, hii milioni 70. Yaani yeye wakati wenzake wanakula na kunywa na kucheza, yeye anawaza ile milioni 70 wakati haipati wala haifikiri. Ni watu ambao wako makini sana, si rahisi kuridhika. Na pia hawa melancholic, kumridhisha melancholic si rahisi kama unavyofikiri, kwa sababu ya hayo mafikiri yake au hiyo kufikiria sana. Sasa hebu fikiria kama umemuita kwenye sherehe, umemkaribisha, lakini ukafikiri wewe mwandaji wa sherehe, mwandaji yote wa sherehe hata akifanya kwa ukubwa ni ili kuwafurahisha wale aliowaalika, si ndio?
Ndio maana unakuta anaweka vinywaji vya kila aina, yaani kila mtu apate kinywaji chake anachofurahi, nyama za kila aina ili afurahi. Lakini sasa yule melancholic anakuja anaanza kuwaza, kwa nini ameweka vinywaji vyote? Si angeweka tu maji labda na nani na soda. Kwa nini hawezi kuridhika? Kwa hiyo hawezi kufurahi, hawezi nini. Unaweza kumnunulia melancholic gari ya thamani, labda ni zawadi, labda ni mchungaji wako umeamua ukaguswa ukamnunulia gari ya thamani, anaangalia anasema, hii gari hii gari yote hii sieri angenipa hii hela. Angenipa hii hela mimi ningenunua IST, alafu na the rest ya hizi hela ningetumia kwa matumizi mengine. Kwa hiyo ni vigumu kumridhisha, hawezi kuridhika kwa sababu kuna vitu vyake anafikiria ambavyo ni ngumu kwa yeye kushukuru, sababu ni ngumu kufikia viwango anavyofikiri ungefikia. Kwa hiyo ni kama nilivyosema, huwaga mara nyingi wanawaza negative, ni vigumu pia kukushukuru. Melancholic mpaka akushukuru, aone kwamba hiki kitu kweli umefanya na nashukuru. Utashukuru Mungu. Hawariziki. Yaani ukimpa milioni 1 anakujaji. Anasema wewe sio kunipa milioni 1, wewe ungenipa milioni 5. Kwa sababu anakujaji, anafikiria, anajua akaunti yako, haijui lakini ameshaiwaza, anaijua. Anakuangalia wewe, anasema huyu ana hata milioni 100 kwenye akaunti yake. Yaani anashindwa kunitolea milioni 2 tu, ananipa 500,000. Na umempa tu. Kwa hiyo unaona hao melancholic walivyo, ni vigumu kushukuru kwa sababu hauwezi kufikia lengo lake. Na kadri unavyojitahidi, ukimpa zaidi anaona kwamba huyu kumbe ana hela hivi. Sasa kama ana hela mbona hafanyi mambo fulani? Mbona pale kanisani simsikia ana pledge? Yaani hamna kitu ambacho ukifanya cha melancholic, mara nyingi wanakuwa na hizo negative thought. Wanataka kila kitu kiwe kwenye oda, nimeshasema. Wanapenda mpangilio na hawapendi uvurugaji. Kama amepanga mipangilio yake au utaratibu wake ni hivi, anataka uende hivyo hivyo. Wanaongozwa na logic na si kwa ushawishi au msisimko. Melancholic hanaga msisimko wa kusisimka. Yaani hapa hata ukiweka wimbo mpaka melancholic aje acheze ni kazi. Hanaga vile vitu vya msisimko. Yaani lazima ajiulize, au hicho kitu mpaka kimuingie kwenye moyo wake, kimguse kwa undani sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hata kuna misisimko kanisani, labda wimbo unaimbwa watu wanacheza mpaka jasho linatoka, lakini unamkuta mtu amekaa tu anawaangalia tu, yani yuko hivi anawazoom tu. Huyo ni melancholic. Usifikiri kwamba hata ni pepo, usiseme huyu mtu ni pepo wala nini wala ni ana kiburi. Melancholic ndio wanapewa majina mabaya kama hivyo, wanaonekana ni watu wenye kiburi, wanadharau, wana nini, wala ni melancholic, ndivyo alivyozaliwa. Kwa hiyo utashangaa hivi sisi tunacheza, mchungaji anasema jamani simameni, rukeni, ruka ruka, waimbaji hapa praise team ndio wanaruka. Yeye yuko hivi, tunakiwa amekaa mbele anakudiscourage. Unajiuliza hivi ni kwamba hasikii wala haoni, lakini ndivyo alivyo melancholic. Wanaongozwa kama hivyo nilivyosema, wanaongozwa na logic. Anasema kwa nini nicheze? Mimi nimekuja labda kanisani nisikie neno la Mungu niondoke. Hayo mambo ya kucheza cheza hayapo. Kwanza kama ni Mlutheri anasema mambo ya kucheza cheza KKT hayapo. Yaani ni vitu vigeni. Kwa hiyo tayari ana mpangilio wake, ameshaona kwamba KKT mambo ya kurukaruka haya ni ya mbali fulani, sio ya hapa. Akishafikiri hivyo amemaliza. Maswali ya melancholic. Kwa nini? Yaani kila kitu melancholic anachokifanya lazima ajiulize kwa nini, wapi, lini, nani, kivipi, kwa nini? Yaani hata ukimwambia sogea, melancholic jamani, hata akiwa amekaa kwenye seat usimwambie sogea, anajiuliza kwa nini wewe usipite ukae pale, mimi ndio nisogee, mimi nimeshawahi nimekaa hapa, kwa nini usipite wewe ukae pale, mimi ndio nisogee? Wakati sanguine Hujamwambia sogea, ameshakuona, kashasogea, kashakwambia njoo hapa. Si unajua yule ni mtu ambaye anapenda marafiki, eh? Kashasogea, njoo, njoo, njoo kaa hapa, njoo. Njoo. Ameshasogea, ameshafanya vitu kama hivi. Phlegmatic naye yuko flexible, yeye hana shida. Lakini melancholic, we muache tu, usimwambie sogea. We pita, katafute nafasi yako kaa. Yeye ameshaka, muache. Kwa sababu ana maswali mengi. Kwa nini? Kwa nini nifanye hivi? Nifanye hivi? Kwa nini nisogee? Kwa nini asingewahi? Kwa nini ikawa hivyo? Na mara nyingi kwa vile hawataki hizo disturbance, mara nyingi wanapenda kukaa kule nyuma. Kama nilivyosema jana, personality mbili ambazo ninapenda kukaa nyuma ni phlegmatic na melancholic. Wanakaa kule ili usiwaguse, hawataki disturbance, hawataki usumbufu. Ukimwona sanguine kakaa nyuma, aidha mambo mawili, kikundi chake cha umbea na discussion kiko pale, au hata kaa hadi mwisho, ataondoka kabla ibada haijaisha. Ukiona amekaa kule, au ndio kikundi chake cha story kiko kule wa kudiscuss mambo. Lakini sanguine na choleric viti vyao ni hivi vya mbele siku zote. Ukiwaona wamekaa nyuma, wana objective. Choleric ana mpangilio wake, ana dili lake, akipigiwa tu simu anaondoka. Sanguine hawezi kukaa mpaka mwisho, anaangalia mhubiri ni nani. Akishaona mhubiri huyo ni mtu ambaye anamboaboa, hatakaa mpaka mwisho. Ndio maana anakaa pale. Ndio maana wengine personalities, ndio maana unasikia nani yupo leo kanisani, mhubiri anakuwa nani? Morning Glory anataka kujua mhubiri ni nani. Morning Glory na Evening Glory anataka kujua. Hizo ni personality. Sanguine anauliza ili ajue huyo mtu, je, hata ni boa na vitu kama hivyo. Melancholic wanatunza mambo ya moyoni. Sasa namna ya kuishi na wao melancholic. Melancholic wanatunza sana mambo ya moyoni. Yaani wanaweka kinyongo, hivyo muda mwingi wanakuwa hawana furaha. They are more like to them. Yaani hawa ni wale wanaweza ka develop mental illness disorder kwa sababu ya kutunza mambo moyoni. Kama nilivyosema, hawaongei, hawanini, kitu kikimboa anaweza akakaa kimya, anafikiria maswali yake mengi, anajijibu na kujiuliza yeye mwenyewe na hana majibu. Na unakuta vitu vingine anavyojiuliza sio. Kwa mfano nilivyosema, usipomtambulisha, wewe umesahau tu. Vijana wetu kwenye ndoa saa nyingine ni unaambiwa kijana watambulishe, hajui familia yake, wajomba zake wote hawajui, shangazi zake wote hawajui. Anatambulisha wale wanaokuja nyumbani anaowafahamu. Sasa wewe anakusahau. Unaona, nilijua nitazaraulika tu. Nilijua mimi ni kwa vile sina hela. Ametambulisha wale wenye hela, ametambulisha wale sijui wenye nini. Maswali ya melancholic hayo. Hayo ndo yanamfanya hata kuondoka kwenye sherehe tu kwa sababu hajatambulishwa, kwa sababu anawaza kumbe yule mtoto hata hajui, hakujui, kasahau tu bahati mbaya. Ndio ni baba yake kamwambia asinitambulishe kwa sababu mimi sijui niko hivi, sijui niko hivi. Ataondoka. Na akiondoka kama katoka mkoani, usifikiri utamkuta nyumbani. Yaani alipotoka kwenye sherehe anaweza akabeba begi lake huyo, karudi zake Kigoma. Ndio maana mara nyingi they are stressful, introverted, yani ana stress ya ndani na wako rahisi kupanic. Yani melancholic kitu kidogo tu kasha panic. Yani ukiteleza mstari wa melancholic amesha panic. Ay, yani umesahau tu kitu kidogo, wanapaniki kwa urahisi sana, na anaweza kufanya actions ambazo we mwenyewe utashangaa. Wanachukua muda mrefu kufanya maamuzi. Hawa ni wale matapeli hawawapati. Melancholic kumpata kwenye utapeli si rahisi, kwa sababu hafanyi, hakurupuki. Yaani kitu lazima awaze mpaka ajiridhishe. Hata ukimwambia kuna kiwanja, hawezi mpaka aende kwa mjumbe, sijui kwa nani, ajue kikoje ndio anunue. Lazima ajiridhishe. Ni wagumu kusamehe. Shida ya melancholic ni wagumu kusamehe. Hivyo ni rahisi kukumbuka. Yaani melancholic Kama hukumpelekea zawadi Christmas ya mwaka jana, au ulimfanyia kitu, au kwenda nyumbani kwake kumsalimia, anakusubiri Christmas hii uende. Yaani anakusubiri. Kama ulimkosea mwaka 2000 ukiwa shule, chuoni, melancholic, mmekoseana ukiwa chuo, mmefanya kazi, mmekutana kwenye semina Dodoma. Mimi ni na miaka 20 kazini sasa hivi. Naenda semina, nakutana na melancholic ambaye tulikwazana tukiwa chuo, hata salimiana na mimi. Ndivyo walivyo. Wanahifadhi mambo mengi, wana misimamo migumu, hivyo si rahisi kufurahia. Alafu wako antisocial. Huwezi kumkuta melancholic anaweza kwenda beach, sijui kwenda kujirusha, kwenda kufanya nini, kufanya. Akija kwenye kwaya amekuja kweli kweli. Yaani melancholic akija kwenye kwaya amekuja kweli kweli na anataka aimbe, amalize kila kama amekuja kuimba aondoke. Akija kanisani kaja kweli kweli, sio kujiburudisha. Tofauti na sanguine. Sanguine anaweza kaja kanisani tu kwa ajili ya kujifurahisha au akajiunga na kwaya kwa ajili ya kujifurahisha na hivyo. Lakini melancholic anamaanisha. Kwa hiyo hayo ndio yale ya melancholic. Kwa hiyo unapokuwa na melancholic, jamani, tujitahidi. Na we melancholic mwenzangu, jitahidi kuwaza negative. Hebu tujitahidi kuwaza positive ili tuwe na raha. Mimi mmoja wapo wa melancholic. Alafu melancholic kitu kingine, wana mood swing. Hicho sijakisema. Melancholic waga ana mood swing. Yaani anaweza akawa hapo anafurahi. Melancholic hawezi kucheka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kama ni mke wako, utakuja utamuuliza kwani ni nini? Umefanya nini? Kuna shida gani? Ye mwenyewe hajui kwa nini ana shida. Yaani anakasirika tu, ana mood swing. Yaani mnaweza mkawa mnacheka mnacheka mkaona ti kastaki. Ameanza kuwa na huzuni. Yaani hapo kasha change condition bila reason. Hata kumuuliza wewe kwa nini una huzuni? Kwani unafikiria nini? Una shida gani? Sasa watu kama hao unaoishi nao, kwa mfano nyumbani ni mume, ni mke, kila saa utakuwa unajiuliza hii nimemfanya nini? Yaani unajitahidi kumfurahisha, utamletea zawadi, hariziki. Jamani, kukaa na mtu ambaye hariziki, hafanyi nini? Ana change condition. Umemletea sijui vitu gani zawadi, atafurahi saa ile anaipokea, asanteni kwa muda. Yaani haipiti 30 minutes, kasha change condition, kasharudi kule kule. Jamani, hawa watu kwa kweli ni shida kuishi nao. Na wewe kama ni melancholic, naomba ubadilike. Hebu tupe raha wenzio. Kwa sababu ni shida, ni shida. Lakini at least melancholic akiwa amechanganya kidogo inamsaidia. Lakini akiwa ni pure melancholic ni maisha ya tabu. Hata yeye mwenyewe anaishi kwa tabu kwa sababu yuko moody. Saa yote anakasirika. Ukimsalimia ndivyo sivyo. Yaani anaweza akaja kanisani akiwa na raha, ana upako, ana nini. Akakutana na mzee wa kanisa pale, akamwambia, yeye alikuwa ana mpango wa kuja kukaa kwenye siti yake. Mzee akamwambia nenda kakae huko. Umeshamchenjia condition. Yaani umeshambadilishia siku yake total na umemuondoa kwenye uwepo. Kwa hiyo melancholic anataka vitu mtu usigusane naye, sijui utaishije bila kuguswa, bila kufanya nini. Na hayo mawazo ambayo ni negative mara nyingi yanakufanya mpaka unakuwa depressed, unakuwa uko kama unachanganyikiwa na vitu ambavyo sio vya kawaida. Melancholic, tafuta raha, nenda kwenye social activity. Melancholic ni wale watu ambao hawapendi kushiriki shiriki sana, hata kuwapa wapa kadi. Melancholic kadi yako anaikataa live tu. Nimekuambia wale ni watu wako live, hisia zao ni za nje. Ukimpa kadi ya mchango kwambia mimi sichangi mwaka huu, nishachangia watu wawili, inatosha, inatosha basi. Lakini sanguine atapokea kadi hata 20 na ataenda kukopa mkopo benki, atachangia harusi zote sanguine. Lakini melancholic ana mpangilio wake. Kwa mwezi ni sherehe moja tu ya mtu wa karibu. Nimemaliza. Ukimletea kadi zako hapo ni nimeshamaliza michango. Haleluya.
Wapongezeni ma melancholic, melancholic wapongezeni. Maana wana misimamo. Ukiwa na mfanyakazi ambaye ni melancholic, kazi zako zinaweza zikanyoka hivi, lakini usimuuzi au usimpe emergency ambazo sio za kimpango. Haleluya. Naona tumeishia hapo. Sasa muda hautoshi, ningeelezea faida ya kujua haiba yako, na kitu kingine ni mazingira yanayochangia haiba ya mtu. Yaani ile 50% ya haiba yako unaipata kwenye nini? Ndio tumestaki hapo, muda umeisha. Kwa hiyo kama mchungaji atanipa muda kesho nitawafundisha faida na mazingira yanayoweza kuchangia. Sasa msipige makofi maana sijapewa ruhusa.
Hayo umeruhusiwa. Nisikie makofi mengi tena, haleluya. Mungu akubariki sana Sister Jenny, Mungu akubariki sana na ninakushukuru sana kwa presentation nzuri. Nisikie makofi mengi kabisa ya shangwe, na ninamshukuru Mungu sana ambaye amemtumia mtumishi wake kusema nasi katika hizi haiba zote nne. Kama nilivyosema, kuna wakati mwingine, na kama ambavyo mtaalamu wetu ametufundisha hapa, kuna wakati mwingine haiba hizi zinaweza zikawa mbili, lakini kuna moja inazidi, tunaita nguvu kuu. Yaani inawezekana ukawa una sanguine kidogo na una melancholic kidogo au una choleric au una, lakini kuna moja inamzidi mwenzake. Na kama inavyoonekana kwamba 50% kwa 50, 50% kuzaliwa, lakini 50% kukopu kwenye mazingira. Na mambo ni mengi kama ulivyosikia akisema mara nyingi hawa watu wanapenda kukaa peke yao, ni watu wanaojitenga. Una mtoto wenzake wanacheza nje, yeye yuko chumbani. Ukienda chumbani utamkuta anasoma vitabu, na ni watu ambao wanasoma vitabu. Yaani ukisikia wale binadamu wanaosoma vitabu, wanaopenda kusoma majarida kupitia hivyo. Hata mama mchungaji mpaka anakwenda kusoma, mpaka anajua habari ya hii psychology ya hizi aina nne za binadamu, ni kwa sababu pia na yeye ana hiyo melancholic kwa 50%, na nyingine ipi? Sanguine, anapenda mtoko. Ya, anapenda mtoko vibaya mno. Kwa hiyo ana sanguine pia, kwenda kwenye sherehe, wakitu watu kwenda kucheza, yuko mbele, mstari wa mbele hivyo. Kwa hiyo amechanganya hizo personality mbili, sanguine pamoja na hiyo melancholic. Lakini melancholic inampa nafasi ya kusoma vitabu mtu. Mtu anafanya research. Ukisikia watu waliovumbua vitu duniani, wavumbuzi wa vitu ni melancholic. Wasomi wakubwa waliofanya research zenye impact duniani ni melancholic. Mtoto mwenye brain kubwa anaweza akakaa chumbani miezi mitatu. Yani utamwona anakuja mezani kula, anarudi chumbani wakati wa likizo, au amemaliza university. Unaweza ukafikiri ana mapepo au anataka kupata kichaa, lakini ni melancholic. Hawezi kushare mambo ya kushare kwenye magrupu, yani vitu vya kumleta leta kwenye jamii unampotezea muda kwa sababu ya brain yake. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa na ni wale walioibadilisha dunia pia. Melancholic wana brain kubwa. Akiingia kwenye IT computer anataka kubadilisha na yule mgunduzi aliyegundua hiyo program, lazima aongeze huko vya kwake. Kwa hiyo muda mrefu lazima akae peke yake kwa sababu ya ugunduzi wa vitu. Ukisikia watu waliogundua teknolojia duniani ni hao melancholic. Wasomi wakubwa duniani ni hao melancholic. Maprofesa wengi ni melancholic, ni watu wanaofanya research na kuja na outcomes, kuona ni nini kinatokea, kwa nini, kwa sababu wana hayo maswali mengi wanayokwenda nayo kwenye research. Kwa hiyo si tu kwamba ina hiyo negative perspective, lakini ina very positive perspective. Ina positive kubwa kwa sababu research nyingi, ugunduzi wa vitu duniani, teknolojia duniani ni melancholic, kwa sababu wana muda mrefu wa kukaa peke yao, wana think na ni overthinkers, wana think beyond. Yani hapo ambako watu walifikiria wakafika, wao wanafikiri zaidi ya hapo ambako watu wamefikia. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo, na kwa sababu ya hali yao ambayo haiwajumuishi kukaa na watu, Wana maisha ya upweke. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata nafasi ya kufikiria. Kama ninavyosema, ni watu wanaofanya research na kusoma sana vitabu. Na watu wengi, hii personality pia ni personality ambayo kwanza ina hiyo tabia ya research, lakini pia kukaa peke yake, yani kukaa mwenyewe. Hiyo ndio kubwa sana. Na kwa sababu ya kukaa peke yako na wakati mwingine kutokujihusisha kwenye masuala ya kijamii, walio wengi pia ni wale, ukisikia mtu amejiua, yani wale wanaoongoza kwa kujiua duniani ni hawa watu pia wenye hiyo tabia ya au wenye hiyo haiba ya melancholic. Lakini mimi nazungumza very positive way, namna ambavyo wao wameisaidia dunia na contribution yao duniani ni namna ambavyo pia wanaweza kusoma vitabu, kufikiri na kugundua vitu na kufanya research zaidi. Na nchi za magharibi kwa mfano, tofauti na Afrika. Afrika sisi mara nyingi tumetawaliwa sana na sanguine, starehe. Lakini nchi za magharibi ni watu pia wana hii haiba ya melancholic. Ndio maana utajikuta kwamba uko Ulaya, uko Marekani, jirani yako wa mlango huu hapa hamwezi kusalimiana kwa sababu hata hakujui jina, haulizi jina, hana mpango na jina lako. Lakini sisi huku Afrika tuna salamu kwa sababu ya sanguine tulionayo. Tunasalimiana sana. Habari ya kwako, umeamkaje? Habari ya watoto, anajibu hawajambo. Na ng'ombe wako juzi nilisikia alikuwa, nilituma maziwa sikupata, nikaambiwa anachomwa sindano. Ameshapata, ameshaanza kukamua bado. Yaani habari mpaka ya ng'ombe huku Afrika tunaulizana. Lakini huko nje kwa sababu ya hiyo haiba kubwa ambayo ni nguvu kuu, strong. Na kwa sababu hiyo utakuta ukifika nyumbani kwa watu wa magharibi, yani hawa watu wa mbele huko wazungu, utakuta ana friendship kubwa na vitabu, ana library la vitabu, anasoma vitabu, anaenda. Mimi nilikuwa natoka, tulikuwa tunatoka Dubai kwenda Washington DC na mama mchungaji. Alisoma ndege ni masaa 15 angani. Lakini alipotoka Dubai mpaka anafika Marekani DC, amesoma vitabu vitatu. Yaani anasoma huko. Mimi sina huo mpango wa kuangalia chochote. Kwanza ninaomba Mungu nifikishe salama. Mimi najiuliza yeye hata anaweza kuona, anaweza kusoma. Lakini ni watu wa namna hiyo. Yaani hivyo. Na hawa wenzetu unakuta sasa wana hiyo company yao kubwa na vitabu, wanasoma na vitu kama hivyo. Na unajikuta kwamba hana hiyo company. Ndio hawa ambao wanaweza wakawa na kwa sababu ya hiyo hali yao ya kujitenga, anaweza akawa na rafiki na mbwa, yani na mbwa wake mpaka anamwandikia urithi, ana hivyo hivyo. Nilienda huko Marekani nikakuta eti kuna saluni za mbwa, nilicheka mpaka nikazikataka kuvunjika. Saluni za mbwa, hospitali za mbwa, hoteli za mbwa, guest house za mbwa. Yani hoteli ya mbwa anaweza ukampeleka mbwa wako eti akalala hotelini ukambukia room. Yesu. Lakini nikabakia kushangaa, hospitali kabisa wanafanyiwa surgery, wanatibiwa, wanalazwa, eti mbwa paka wanalazwa hospitali. Wakati sisi kule Muhimbili tunataka tuwapige na mawe waondoke watupishe. Sasa tunataka kuzungumza nini hapa? Nasema ni hizo personalities ambazo wakati mwingine sasa yale ambayo tumefanya research na kuangalia, kwa sababu pia 50% ya hizi personality watu wanaweza wakaiga, kwenye unazaliwa nazo kwa 50%, 50% kwenye society. Mashaka yangu makubwa, hii melancholic personality inakuja kwa kasi duniani, kwa sababu sasa watu ambao tulikuwa tuna socialize sana tunaanza kujitenga. Yaani unajikuta mtu ana mambo yake, kajenga kijumba chake, kaweka fence yake, kaweka hivyo, yani hivyo. Na sisi tunasema ni maendeleo. Wanasema wanaishi uzunguni, wanakaa uzunguni, wana maisha uzunguni. Alafu wale ambao tunashangilia, tunapiga kelele, ngoma, mara vigodoro, mara pati, tunaitwa Waswahili. Si mmeshaona eh? Kwa hiyo ni kama vile aina hii ya hii melancholic inakuja kwa kasi kubwa duniani kwa maambukizi, tukifikiri kwamba ni maendeleo, na inaondoa ile socialization katikati yetu. Na kwenye maisha ya kawaida, kwenye Biblia kama ambavyo mtaalamu wetu amefundisha, Daudi alikuwa na sanguine, yani alikuwa ni sanguine, mwimbaji, praise, hivyo sifa, starehe, Lakini pia Daudi alikuwa ni melancholic. Alikuwa akiweka kitu moyoni hawezi kukiondoa hata kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 10, utakuta watu wawili. Utakuta wosia wa Daudi, anatoa wosia kwa mtoto wake aliyekuwa anaitwa Suleiman. Anatoa wosia, Wafalme wa Kwanza mlango wa 2 mstari michache hiyo ya mwanzoni. Lakini alikuwa na Yoabu na Shimei, maadui wawili wa Daudi ambao Daudi hakuthubutu kufa bila kuwataja, na aliwasevu. Melancholic akikusevu ni neema ya Mungu ikuondoe kwenye moyo wake. Sasa Daudi alikuwa amesevu watu wawili, Yoabu pamoja na Shimei kwenye moyo wake. Wakati anakufa anamwambia mtoto wake anaitwa Suleimani, mimi ninakufa, lakini Shimei na Yoabu usiwaache wakafa salama. Yaani unajua ni wale watu ambao wana uchungu, wana kinyongo ambacho wanarithisha watoto. Hivi ushaona familia ambazo zina vinyongo, huyu na huyu hawaongei, lakini wanatamani kuambia na watoto wao ya kwamba hakikisheni kwa vyovyote vile wamenitesa nikiwepo, hata nikifa. Alafu kuna watu wachache ambao hii melancholic personality wana hiyo tabia ya kusema hata nikifa usifike kwenye kaburi langu. Kaburi lako tunafika kufuata nini? Kuna dhahabu. Yaani hivyo, nikifa usifike kwenye kaburi langu. Nikifa fulani asinizike. Nikifa, nikifa, nikifa. Yaani hivyo ni aina hiyo ya melancholic. Nikifa nisiende kuzikwa mahali fulani. Nikifa hivyo. Na kwa sababu hiyo huko Ulaya na Marekani ndiko wanakoongoza kwa kujirusha, kwa kujiua, kwa commit suicide, kwa sababu ya ile masuala ya kujitenga na kutokuwa na socialization. Hakuna ile socialization kwa kiwango hicho ambacho kinaweza kikasaidia watu. Kwa hiyo Daudi alikuwa na hiyo ambayo imeacha kinyongo. Sasa kama umetokea kwenye familia zenye vinyongo mpaka baba anatuma au mama ametoa oda fulani hapana, fulani hapana, hizo ni melancholic personality. Melancholic personality kwenye ndoa ni ile sasa ambayo mama anawaambia watoto, baba yenu anamwambia mtoto mwenye miaka 30, miaka 50, miaka 20, nilipokuwa mjamzito baba yako alinitesa, alihamiaga kwa kimada, alifanyaga hivi, alifanyaga hivi. Alafu haombi. Melancholic pia hana nafasi ya kuomba radhi kwenye maisha yake. Piga ua garagaza, yameisha. Anatakwambia tu yameisha, lakini kuomba radhi inachelewa kidogo. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo naweza nikasema. Mwisho kabisa kwenye Agano Jipya, mtu ambaye alikuwa na hiyo melancholic personality, watu wanaosaidia jamii, nasema kwenye positive way, ni binti mmoja anayeitwa Roda. Wakati Petro alifungwa gerezani na kanisa likakutanika likawa linaomba, wanaomba, wanaomba, Baba katika jina la Yesu mfungue Petro, tunavunja vunja malango ya magereza, tuma malaika, Baba fungua. Petro akafunguliwa kweli, akaja akawakuta wanaomba. Alafu Roda akaenda kuchungulia dirishani kwenye mlango, akakuta Petro ameshatoka gerezani anagonga mlango. Akaja akawazuia wenzake kuomba, akamwambia jamani, basi tumeshajibiwa maombi, Petro yuko kule nje anagonga mlango. Hawa wakamkemea Roda, wakamwambia shindwa, umeona kivuli chake huyo, labda umeona kivuli chake au mzimu wake, sio yeye tena, ushindwe katika jina la Yesu. Una tabia ya kuja wewe ni agent kwenye maombi, kwa sababu melancholic kanisani hawafungagi maombi, hawafungagi macho, excuse me, hawafungi macho. Ukishana wewe angalia kwenye video hapa, hata nikisema sasa mameni tuombe, melancholic atakuangalia hivi mwanzo unavyoomba mpaka mwisho. Wanatusaidiaga kwanza kanisani kuhakikisha usalama wa pochi, usalama wa simu, usalama wa mchungaji kule madhabahuni, asije mtu akamkaba. Ndio kazi ya melancholic, hawafungi macho. Huwezi kumwambia funga macho for what? Anajiuliza. Lakini ndiye aliyesaidia Petro alipotoka gerezani, ndiye aliyetoa habari. Kwa hiyo melancholics wana habari njema, yani ni watu ambao wanaweza kuthink katika huo upweke, wenyewe mnavyokuwa mnaenda hivi, na wenyewe wakabaki wenyewe wana majibu ya kuwasaidia wale wengine. Kwa hiyo usije ukashangaa. Na Na yule Roda akasema Petro yuko kule nje, mpaka akawazuia wale walokole waliokuwa wanaomba. Baadaye wakamuona Petro, ndiye aliyeruhusu Petro, ndiye aliyesaidia mlango ukafunguliwa, Petro akaingia ndani. Ndiye aliyesababisha habari njema ya kwamba Petro ameshatoka gerezani, ni huyo melancholic ambaye ni Roda. Kwa hiyo sio kwamba hawana maana, wana maana sana kwenye jamii. Ni swala zima tu la kwamba ni mambo gani ambayo unaweza ukajichonga sasa, yale ambayo mtaalamu wetu dada Sister Jenny ameongea, na kesho atamalizia zile faida na kwa nini, na kama kuna maswali machache pengine watu wanauliza maswali mengi huko kwenye mitandao hatutaweza kujibu. Ameomba pengine utaandaa karabrasha, nafikiri utafanya hivyo kwa sababu huyu ni melancholic na nimeshapitiliza muda, najua nimemboa, na hata nyumbani nikifika aga nikimaliza kuhubiri kanisani, mimi nafikiri nimehubiri vizuri. Melancholic nilifika nyumbani, mama ananiambia kwa nini umerefusha namna hii? Kwa nini hukuweza kutumia muda? Kwa nini wewe? Sasa na wewe leo pia nitakuuliza kwa nini umechelewesha watu mpaka saizi. Naomba usimame. Naomba usimame mahali ulipo, nataka niombe kwa ajili yako ili nisimboe mtumishi wa Bwana hapa kwa kupitiliza muda. Inua.